بسم Allah الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى Allah عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الفصل الثالث في الطوارئ على الحيض. الفصل الثالث، sehemu ya tatu, tukiwa katika risala Ad-Dima'u at-Tabi'iyya linnisa'i cha Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Ametufundisha shekhe katika sehemu ya tatu, akauweka mlango akisema kwamba fi tawari ala alhaidhi, juu ya yale mambo ambayo yanatokea kwa mwanamke mwenye hedhi, kwa maana ya kwamba mambo haya humtokea mwanamke anapokuwa katika hali yake ya ada ya mwezi. Na ni mambo ambayo yanakuwa hayatarajiwi kutokea, lakini yanakuwa yanatokea pasina kutarajiwa. Maana ya neno tawari. Anasema rahimahullahu ta'ala, at-tawari'u 'ala al-hayd naw'ani, yale yanayomtokea mwanamke katika hali ya hedhi yako katika namna mbili. Hili ni jambo la kwanza la kuzingatia. Na maelezo mengine mengi yanakuja katika maelezo hayo. At-tawari'u 'ala al-hayd anwa'u, yanayomtokea mwanamke kwenye hedhi yako katika namna tofauti tofauti, na shekhe amezitaja baadhi ya namna. Amezitaja namna tano katika mlango huu. Akasema an-naw'u al-awwalu, namna ya kwanza, ziyadatun au naqsun. Ziyadatun au naqsun. Hali ya kwanza au namna ya kwanza inayotokea ni kuzidi au kupungua, kwa maana ya kwamba mithlu an takuna adatu almar'a sitatu ayami, mfano inapokuwa ada ya mwanamke, ada yake anatumia siku sita.
Fayastamiru biha damu, ikaendelea kwake ile damu ila sab'atin, mpaka kufikia siku 7, bado inatoka tu. Hii inakuwa ni ziada tu. Au takunu adatuha sab'atun ayami, au inakuwa ada yake mwanamke ni siku 7. Fatathuru lisittati, akaja taharika kwa siku 6, damu ikakatika naye akawa safi. Hii ni hali ya kwanza ambayo Sheikh rahimahullahu ta'ala ametuambia ni hali ya kuzidi au hali ya kupungua. Nadhani itakuwa imeeleweka. An-naw'u thani, namna ya pili, taqaddumu au taakhur, ni kuzidi au kupungua. Taqaddumu ni kutangulia, manake kuongezeka, kuzidi, au taakhur au kupungua. Mithlu an takuna adatuha fi awakhir shahr, mfano mithlu an takuna adatuha, mfano inakuwa ile ada ya mwanamke fi akhir shahri, mara nyingi ada yake anapata mwishoni mwa mwezi, ndo anaingia katika ada yake, kila mwisho wa mwezi anaingia, kila mwisho wa mwezi anaingia. Fatara alhaidha fi awwalihi, ikaja tokea akaiona hedhi mwanzo wa mwezi. Hii inakuwa ni taqaddumu. Ada yake yeye huwa anapata mwisho wa mwezi, ikaja katokea mwanzo wa mwezi kapata. Au takunu adatuha fi awwali shahrin, au inakuwa ile ada yake anaipata mwanzoni mwa mwezi. Fatarahu fi akhirihi, ikaja tokea akaiona ile ada yake mwishoni mwa mwezi. Hii ni hali ya pili, inaitwa taqaddum au taakhur, namna ya pili katika namna zinazomtokea mwanamke, na namna hii ikitokea ni mabadiliko. Kisha Shekhe rahimahullahu ta'ala akaeleza maelezo ya wanawachuoni katika matukio haya, akasema waqad ikhtalafa ahlul ilmi, kwa hakika wametofautiana wanawazuoni, wametofautiana wanawazuoni fi hukmi hadhaini naw'aini, katika hukumu ya hizi namna mbili. Hizi namna mbili wametofautiana wanawachuoni. Kisha shekhe akasema hivi, katika hiyo ikhtilafu ya wanawachuoni akachagua kauli iliyokuwa sahihi na kupatiwa. Akasema rahimahullahu ta'ala, wasawabu, na jambo la sawa, annaha mata ra'at dama, kipindi chochote mwanamke atakapokuwa ameiona damu, fahiya haidun, basi ajihesabu kwamba yeye ni mwenye hedhi. Kipindi chochote, iwe ni mwanzo wa mwezi, iwe ni mwisho wa mwezi, basi akiona damu ajue kwamba yeye ameingia kwenye hedhi. Wamata taharat minhu, wamata tahurat minhu fahiya tahiru, na kipindi chochote mwanamke ataiona ile hedhi imetaharika, imekatika, basi ajitambue kwamba yeye yuko tahara. Sasa atakiwa kukoga na aendelee na ibada. Sawaan zadat, sawa imezidi ile idadi kutoka 5 kwenda 6, kutoka 6 kwenda 7. Sawaan zadat An adatiha am naqasat, sawa imezidi katika ada yake aliyoizoea au imepungua. Wa sawaan taqaddamat au taakharat, na sawa iwe imekuja kutangulia kutoka mwanzo wa mwezi au imekuja tangulie chelewa ikatoka mwishoni mwa mwezi, yeye azingatie ile damu. Shekhe akasema wasabaqa dhikru dalila ala dhalika fi fasli qablahu, imetangulia kutaja dalili katika mlango wa nyuma yake kabla ya huu. Haithu allaqa ash-shari'u, pale ambapo sheria ya dini imekuja kufungamana ikatungika ahkamul haidhi biwujudihi, ahkamul haidhi, hukumu za mwanamke mwenye hedhi, biwujudihi, kwa kupatikana kwa hedhi. Sheria imefungamanisha kupatikana kwa hukumu za hedhi ni kwa kupatikana damu ya hedhi, na kukosekana kwa hukumu ya hedhi ni kwa kukosekana kwa damu ya hedhi. Kwa hiyo wakati wowote mwanamke atakapoiona damu, basi anajihesabu kwamba yuko kwenye hedhi, sawa ametangulia mwanzo wa mwezi na sawa amechelewa mwisho wa mwezi, tofauti na ada aliyoizoea. Au imepungua badala ya 7 imekuwa 6, au imezidi badala ya 6 imekuwa 7. Wa hadha madhhabu Shafi'i, na hii ni madhehebu ya Imamu Shafi'i, wa ikhtiyaru Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na ni chaguo katika kauli za wanawachuoni lililochaguliwa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wa qawahu sahibul Mughni, na ameipa nguvu kauli hii yule mwanachuoni aliyoandika kitabu Al-Mughni, naye ni Al-Imam Ibn Qudama, wa nasarahu, na akaipa nguvu kauli hii. Waqala, kisha akaleta maneno ya ziada, maneno yenye faida katika kitabu chake Al-Mughni katika juzu ya kwanza katika ukurasa wa 353, walau kanat al-aadatu mu'tabara ala alwajhi almadhkur, akasema lau ingelikuwa ile desturi ya wanawake, ada ya wanawake ya hedhi ni jambo lenye kuzingatiwa katika namna iliyotajwa huko nyuma, fil madhhabi, katika madhehebu za wanawachuoni kunako kuzungumza jambo hili, la bayanahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama li ummatihi, basi mtume sallallahu alayhi wasallama angeliwabainishia wanawake wa umma wake, angebainishia umma wake mambo ya kuzidi kwa siku na mambo ya kupungua kwa siku na mambo ya kuanza mwanzo wa mwezi na mambo ya kuchelewa kwa mwisho wa mwezi. Wala ma wasa'ahu ta'khiru bayanihi, na ilipokuwa imeenea suala la kuchelewa kubainishwa kwake, sheria ya dini ikaacha kulibainisha jambo hili, ikawa haikulizungumza. Idh la yajuzu ta'khiru albayani, kwani ni kwamba haifai kuchelewesha ubainifu wa jambo an waktihi, kunako wakati wake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama hakulisema amechelewesha kulizungumza katika wakati wake. Wa azwajuhu, na wakeze Mtume, wa ghairuhunna minan nisai, na wengineo katika wanawake wa Kiislamu, yahtajna ila bayani dhalika fi kulli waqtin, wanahitajia wabainishiwe jambo hilo la hedhi, la kuzidi kwa siku na kupungua kwa siku, la kuanza mwanzo wa mwezi na kuchelewa kupata mwisho wa mwezi, ama kuharakisha kupata mwanzo wa mwezi. Wanahitaji kubainishiwa, alafu sheria ikawa haikubainisha. Anasema falam yakun liyaghfala bayani, Mtume hakuwa amesahau kubainisha jambo kama hilo, Mtume hajasahau. Wama jaa anhu sallallahu alayhi wasallama, na yale yaliyokuja kwake bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, dhikru adata, katika kutaja ada za wanawake, Desturi za wanawake za mambo ya hedhi, wala bayaniha, na wala pakawa hapana kubainisha kuzidi kwa siku na kupungua kwa siku, illa fi haqqi almustahadati la ghairi, isipokuwa imekuja kuzungumzwa katika haki ya mwanamke mwenye damu ya ugonjwa, si damu nyingine. Kwa hivyo mwanamke ambaye atakuwa katika namna ya kwanza na ya pili, ikawa namna ya kwanza mwanamke yule anapata ada yake siku 6, mara ikajazidi ikawa siku 7, na ama ikapungua mwanamke ada yake iwapata siku 6, mara ikajazidi ikawa siku 7. Hii ni hali mwanamke ajue kuwa ni hedhi. Na ikiwa katika hali ya pili amezoea kupata mwisho wa mwezi ikajatokea akapata mwanzo wa mwezi, ama amezoea kupata mwanzo wa mwezi ikajatokea akapata mwisho wa mwezi, basi pia hiyo ni hali ya mabadiliko, aihesabu damu hiyo kuwa ni damu ya hedhi na afate hukumu za hedhi. Kwani baada ya haya kilichofuatia Mtume alizungumza damu ya istihadha ambayo ni damu ya ugonjwa. Hii ni sehemu ya kwanza, na sehemu ya pili katika at-tawari wa ala al-haidhi, katika mambo yanayomtokea mwanamke wakati wa hedhi. An-naw'u thalithu, tunarudia tena namna ya tatu. Namna ya tatu shekhe amesema ni safratun au kadratun. Safratun au kadratun, mwanamke kuona hali ya safra au kuona hali ya kadara. Bihaithu taraddama, pale mwanamke ataiona damu ile inayotoka asfar, ni rangi ya njano. Mwanamke atakapoona damu inayotoka ina rangi ya njano, kama iljuruhi, kama maji yanayotoka kwenye jiraha, au mutakaddiran, au akaiona ni mutakaddir. Mutakaddir baina safaratu wassauda, rangi ambayo iko baina ya njano na weusi, rangi baina ya njano na weusi, si damu nyeusi kama ilivyo damu ya hedhi. Fahadha, shekhe anasema fahadha, basi kutoka kwake kwa damu kama hii, in kana fi athnai lhaidhi, ikiwa hiyo damu yenye rangi ya njano ama yenye rangi ya njano inayokwenda kwenye weusi na sio nyeusi, imekuja kutokea katika nyakati za hedhi, athnaa alhaidhi, katika nyakati zake za hedhi, ndo ameanza kutumia leo au jana au kesho, siku mbili tatu, katikati ikajatokea, au muttasilan bihi qabla tuhuri, ama imekuja ungana kabla hajataharika, akaona imetoka damu ya rangi hiyo, basi fahuwa haidun, ahesabu kwamba ile damu ni hedhi, midamu imetoka kabla hajataharika. Tathbutu lahu ahkamu lhaidhi, damu hiyo inathibitiwa na hukumu ya hedhi, inathibitika damu hiyo kwenye hukumu ya hedhi, japo sio damu ambayo inafanana na damu ya hedhi, lakini kwa sababu imetoka katika wakati wa hedhi, basi au imetoka kabla hajatoharika katika masiku yake ya hedhi, basi mwanamke anatakiwa afahamu ya kwamba damu hiyo ni damu ambayo inaingia katika hukumu ya hedhi. Wa in kana ba'da tuhuri, na ikiwa hii damu ya safra, damu yenye kwenda rangi ya njano kama damu inayotoka kwenye jiraha, wa in kana ba'da tuhuri, na ikiwa imekuja mtoka damu kama hii baada ya kutwaharika, falaisa bihaidin, kama imetoka baada ya kutwaharika damu hiyo siyo hedhi, asije akaihesabu kuwa ni damu ya hedhi.
Kwa hali hiyo mwanamke anawajibika kujua rangi ya damu inayomtoka ili asijeingiza hedhi mahala pasipokuwa na hedhi na asijeitoa hedhi katika wakati wake. Ikiwa itatoka damu hiyo na ikawa imetoka baada ya kuwa kaisha toharika, basi ile damu haiitwi damu ya hedhi. Liqauli Ummi Atiya, kwa kauli iliyozungumzwa na Ummu Atiya radhiyallahu anha, asema Ummu Atiya radhiyallahu anha, kunna la na'uddu as-safrata wal-kadarata baina ba'da at-tuhuri shay'a, tulikuwa sisi wanawake katika uhai wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama hatuhesabu sisi damu ya safara na kadara, damu ambayo imetoka katika uhalisia wake, imekuwa mfano wa damu inayotoka kwenye jiraha, damu yenye rangi ya njano, ama damu iliyotoka katika hali hiyo ya rangi ya njano, lakini ule unjano wake una uchafu uchafu unaopelekea kwenye weusi, lakini haijawa damu nyeusi. Basi walikuwa wanawake katika uhai wa Mtume hawaihesabu hiyo damu ikitoka baada ya tahara kuwa ni chochote, yani haina hukumu yoyote, inapewa hukumu ya uchafu kama uchafu mwingine. Rawahu Abu Daudi bisanadin sahih. Wa rawahu aidan al-Bukhari biduni qawliha ba'da at-tuhri lakinahu tarajjama lahu. Pia Imamu al-Bukhari na yeye ameipokea riwaya hii pasina ziada ya neno baada at-tuhuri, lakini riwaya imekuja. Lakini Imamu al-Bukhari akaifanyia tarjama hadithi hii kwa kauli yake, akaiwekea tarjama ya mlango. Tarjama maana yake akaiwekea maana ya mlango, ikiwa imebeba maana isemayo babu safrati wal kadarati fi ghairi ayami alhaidi. Akaweka mlango unaozungumzia damu ambayo ni safara na kadara, damu iliyokuwa na rangi ya njano kama damu ya jeraha inayotoka kwenye jeraha la mtu katika siku zisizokuwa za hedhi. Qala fi sharhihi, amesema katika sharhi yake Fathul Bari, akiashiria anasema mshereheshaji akasema, ambao ni al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika sharhu ya Sahih al-Bukhari kitabu Fathul Bari, babu as-safratu wal-kadaratu fi ghairi ayami al-haid. Akasema Imam al-Bukhari, Imamu akasema kwamba akasema sahibu sharhi yani Ibn Hajari, yushiru bidhalika, anaashiria kwa maneno haya ila aljam'i, kunako kuzikusanya hadithi baina hadithi Aisha, kati ya hadithi ya mama Aisha almutaqaddimi iliyotangulia, fi qawliha, katika hali yake, hina tarina qissata albaydaa, hina tarina qissata albaydaa, kipindi mwanamke ataona qissatul baydaa, ambayo qissatul baydaa ni yale maji yanayotoka katika mfuko wa uzazi wa mwanamke, maji meupe ambayo yanatoka katika mfuko wa uzazi wa mwanamke baada ya kukatika hedhi. Mwanamke ikiwa ataona qissatul baydaa, hina tarina qissatul baydaa wa baina hadithi Ummi Atiya, akachanganya kati ya hadithi hiyo ya Aisha na hadithi ya Ummu Atiya almadhkuru fil babi, ambayo imetajwa katika huu mlango, ambayo inasema kunna la na'uddu as-safrata wal-kadrata ba'da at-tuhuri shay'a. Hadithi hizi mbili shekhe amezikusanya akaziweka pamoja fil babi, katika mlango, akasema hivi: bi anna dhalika, kwa maana jambo hilo, ai hadithu Aisha, hadithi ya mama Aisha, mahmulun, inachukuliwa hadithi hiyo Ala ma idha ra'at as-safratu wal-kadaratu, pale mwanamke atakapoona ile safara na kadara fi ayami alhaidhi, ameona mwanamke ya ile damu inayokwenda kwenye rangi ya njano katika masiku yake ya hedhi. Naomba watoto washikwe tafadhali, tuko darasani. Mwanamke ikiwa ataona damu ya hedhi katika masiku yake ya hedhi, akaona damu ya rangi ya njano ndiyo iliyomtoka, kila mama akae na mtoto wake. Fi ayami alhaidhi, katika masiku ya hedhi, basi ile safara, ile damu haihesabiwi kuwa chochote, ataendelea na hukumu za hedhi. Wa amma fi ghairiha, ama akiwa ataona sasa katika masiku yasiyokuwa ya hedhi, siku zake za tahara za kawaida, mara akaona damu ile imetoka ya rangi ya njano, fa'ala ma qalat Ummu Atiya, basi huyo mwanamke aichukulie hadithi, aichukulie ile damu katika hadithi ya Ummu Atiya, aichukulie ile damu katika hadithi ya Ummu Atiya, kwa maana ni damu ambayo haina hukumu yoyote, ni uchafu kama uchafu mwingine. Intaha, yameishia hapo maneno katika sharhu ya Fathul Bari, sharhu ya Sahihul Bukhari. Wa hadithu Aisha alladhi ashara ilayhi, na hadithi ya Aisha ambayo ameiashiria, huwa ma allaqahu al-Bukhari jaziman bihi, ni ile ambayo ameifanyia muallaqa Imamu al-Bukhari jaziman bihi qabla hadha al-bab, kabla ya mlango huu. Anasema anna an-nisaa, kwamba wanawake, kunna yab'athna ilaiha bidaraja. Ad-daraja ay shay'un tahtashi bihi al-mar'atu lita'rifa hal baqiya min athari al-hayd shay'. Ad-daraja, wanawake walikuwa wanaweka katika sehemu zao za siri. Daraja ni kitu ambacho mwanamke anaweka katika sehemu yake ya siri ili aweze kujua kumbakia athari ya hedhi ama hakuna, kama vile pamba au kitambara. Sasa mwanamke anaweka, anaangalia fihi safara, kama kuna hali ya umanjano unayotokea. Fataqulu la ta'jalna hatta tarayna alqissata albaydaa. Aisha anawaambia usifanye haraka ya kuanza kuweka kitambara au kuweka pamba au kuweka kitu ili uweze kujua imekatika damu au haijakatika damu. Usifanye haraka hatta taraina alqissata albaydaa, mpaka utapoyaona qissatu albaydaa. Anasema shekhe, walqissatu albaydaa, na hii qissatu albaydaa ma'ul abyadu, ma'un abyadu, ni maji meupe, yadfa'uhu arrahmi, yanatoka katika mfuko wa uzazi, inda inqita'i alhaidhi, kipindi imekatika hedhi. Kwa hivyo mwanamke asifanye haraka pale aona kwamba leo siku ya tano au leo siku ya tatu, akaona mbona nimekaa vizuri, akaanza kuweka kitambara kuangalia. Asifanye haraka mpaka aone ile qissatul bayda yatoke yale maji ili kuonyesha kuisha kwa hedhi. Hii hali ya tatu ni hali ambayo shekhe amezungumzia damu ya rangi ya njano au damu ambayo iko kwenye njano na weusi inayomtoka mwanamke katika hali zifuatazo. Ima inaweza kuwa ile damu imemtoka mwanamke katika kipindi chake cha hedhi, yuko ndani ya hedhi, basi ile damu itakuwa na hukumu ya hedhi. Na ikiwa ile damu itatoka nje ya wakati wa hedhi, basi ile damu Si damu ya hedhi, haihesabiwi kuwa hedhi, itakuwa ni damu ya uchafu kama uchafu mwingine. Na akawa shekhe ameeleza kwamba kutokewa na mwanamke na hali hiyo, basi mwanamke anatakiwa afahamu kwamba damu ile inapokuwa imetoka ikawa na rangi ya njano na imetoka katika msimu au katika kipindi cha hedhi, ahesabu kwamba ile damu ina hukumu ya hedhi. Na ikiwa ile damu itatoka nje ya wakati wa hedhi, basi ajue kwamba damu ile siyo hukumu ya hedhi, haingii katika hedhi. Haya ndiyo maelezo. Na wanawake walikuwa wanaweka pamba katika sehemu zao zinazotoka damu ili wapate kujua kumbakia athari au hakujabakia athari. Aisha waambia, msifanye haraka mpaka muone yale maji yanayotoka meupe katika mfuko wa uzazi baada ya kukatika kwa damu ya hedhi. Vipi zinafanya kazi hadithi hizi? Ikiwa mwanamke atatokwa na hii damu ya safara na kadara, damu yenye rangi ya manjano au njano inakwenda kwenye weusi, ikawa imetoka nje ya wakati wa hedhi, atafanyia kazi hadithi ya Umu Atiya kwamba ilikuwa wanawake hawahesabu damu hiyo kuwa chochote katika hedhi. Ikiwa itatoka ile damu katika wakati wa hedhi, atafanyia kazi hadithi ya Aisha, hatta taraina alqissata albaydaa, ataendelea kubakia katika hedhi na atahesabu ile damu kuwa ni damu ya hedhi mpaka atakapoona yale maji meupe yanayotoka katika mfuko wake wa uzazi wakati wa kuisha kwa hedhi. Hii ndiyo namna ya tatu katika matukio au katika namna za mambo yanayomtokea mwanamke katika wakati wa hedhi. An-naw'u rabi', namna ya nne katika namna zinazomtokea mwanamke wakati wa hedhi. An-naw'u rabi', namna ya nne katika namna zinazomtokea mwanamke katika kipindi cha hedhi. Taqattu'u fil haidhi, taqattu'u fil haidhi bihaythu tara yawman daman wa yawman naqa'a wa nahwi dhalika fahadhani halani. Taqattu'u fil haidhi, kukatika katika damu kipindi cha hedhi. Mara mwanamke anakuwa anaona leo damu imetoka na kesho anajiona yuko msafi, mara kesho anajiona msafi, mara kesho kutwa anajiona na damu. Hizi ni hali mbili, hizi ni hali mbili. Fahadhani halani, hizi ni hali mbili. Alhalu alawwalu, hali ya kwanza, an yakuna hadha, ni kuwa hali hii ya kukatika damu ma'al untha, inakuwa kwa mwanamke daiman kula waktiha, inamtokea kila wakati. Hii hali ina hali mbili. Hali ya kwanza ni hali inakuwa mwanamke yuwapata damu leo, kesho inakuwa msafi, kesho kutwa inatoka mtondogoo inakuwa safi, mtondogoo inakuwa hivi, yauman ba'da yaumin, yauman anakuwa hivi na yauman anakuwa hivi. Sasa hii hali inakuwa kwa mwanamke kila siku, kila mara yamtokea, mwezi mzima, miezi miwili, miezi mitatu. Shekhe anasema fahadha damu listihada, hii ni damu ya ugonjwa. Yathbutu liman tarahu hukma alistihada, inathibiti kwa yule atakayeiona damu kama hii hukumu ya mwanamke wa istihadha. Inathibiti kwa mwanamke atakayeona damu kama hiyo, leo imetoka, kesho imekatika, mtondogoo imetoka, mara imekatika, mara imetoka siku mbili, mara siku moja imekatika, mara imetoka siku tatu, mara siku mbili imekatika, siku ya nne ya tano imetoka tena. Hiyo kwake itakuwa mwanamke huyo aingia katika istihadha, bihaithu tara yawman daman wa yawma naqaa, pale atakapokuwa siku moja anaona damu na siku nyingine anaiona damu haipo, anakuwa yuko msafi. Hii ni hali ya kwanza. Hali kama hii ikiwa kwa mwanamke, basi huyo mwanamke kwake anathibitikiwa na hukumu ya istihadha ambayo iko mbele yetu katika mlango tunakuja kuisoma.
Alhalu thani, hali ya pili. Tuko katika namna ya ngapi? Tukumbuke tuko katika namna ya nne. Alhalu thani, hali ya pili, alla yakuna mustamirran ma'a al-untha, bali inakuwa hii damu haiendelei kumtoka mwanamke. Mwanamke anakuwa haendelei kuwa na hii damu, bali yaatiha ba'dhu alwaqti, bali inamjia katika baadhi ya wakati tu. Wayakuna laha waqtun tuhurun sahih, na inakuwa kwake yule mwanamke ana wakati au ana muda wa tahara ambaye yuko sahihi, yuko safi. Haiendelei ile damu kwa mwanamke, yamtokea tu kipindi kidogo, alafu ile damu inakatika, yule mwanamke anakuwa tahara kwa muda wake safi. Shekhe anasema faqad ikhtalafa alulamau rahimahumullahu fi hadha an-naqa, wametofautiana wanawachuoni katika huu usafi. Sasa mbona ilitoka hapo haikuendelea? Huu usafi ulioendelea hapa una hukumu gani? Wakatofautiana wanawachuoni kuhusu ule usafi, sio kuhusu ile damu, kuhusu ule usafi. Sasa hal yakunu taharan, je, atakuwa ni msafi tu yule mwanamke ni tahir, au yansahibu alaihi ahkamu lhaidhi, au yule usafi hautazingatiwa kwake, itaangaliwa hali ya hedhi kwa sababu damu ishatoka. Fadhahaba Shafi'i fi asahi qawlaihi, akasema Imam Shafi, akaenda katika mtazamo wake Imamu Shafi'i katika kauli mbili, kunako kauli iliyokuwa sahihi ya kwake, annahu yansahibu alaihi ahkamu lhaidhi, kwamba huyo mwanamke kwake itapelekewa hukumu ya hedhi. Fayakunu haidan, mwanamke yule atakuwa na hedhi kwa damu iliyomtoka mara moja, afu haikuendelea kutoka kwake, ataingia hukumu ya hedhi. Wa huwa ikhtiyaru Sheikhul Islam, na ndio chaguo katika kauli ya Sheikhul Islam wa sahibu al-Faiq, na sahibu al-Faiq, wa madhhabu Abi Hanifa, na madhhabu ya Abi Hanifa. Wadhālika lianna al-qissata al-baydaa la tura fihi, na hii ni kwa nini? Kwa sababu yale maji meupe yanayotoka katika mfuko wa uzazi kwa mwanamke, la tura fihi, hayaonekani katika ile damu. Baada ya kukatika yale maji hayakutoka. Wali annahu, na kwa sababu nyingine kwamba lau ju'ila tuhuran, lau yule mwanamke angelifanywa yeye kuwa msafi kwa sababu hatokui tena na damu, lakana ma qablahu haidhu, basi kabla ya pale alikuwa na hedhi. Usafi atakuwa kautoa wapi? Manake alikuwa na hedhi hapo kabla. Wama ba'dahu haidun, na baada ya pale tena, wama ba'dahu haidatun, na baada ya pale atakuwa na hedhi nyingine. Atakuwaje na hedhi mbili za kufatana? Wala qailun bihi, na wala hakuna aliyelizungumza hili katika wanawachuoni. Wa ila, na kama si hivyo basi, lanqadatil iddatu bilqur'i bi khamsati ayami, itakatika ada yake kwa kupita siku tano, kwa hedhi ya siku tano. Wali annahu, na pia ni kwamba lau ju'ila taharan, kama atafanya ni mwanamke tahara kwa sababu yuko kwenye usafi, damu imetoka kidogo ikakatika, la hasala bihi haraja, yule mwanamke atapatwa na ugumu, atapatwa na tabu, wa mashaqata, na ugumu, bil ightisali, wa kukoga, wa ghairihi, na katika mambo mengine, kula yaumaini, kila baada ya siku mbili, kwa sababu imetoka ile damu haikuendelea, anakoga mara ka siku mbili imetoka tena anaacha, mara imekatika tena anakoga, atakoga mara nyingi. Walharaju, na kupata ugumu katika hii dini yetu, muntafun fi hadhihi shari'atu walillahi alhamdu, suala la haraji, suala la kutia ugumu katika hii dini yetu limekanushwa, limeondolewa, walillahi alhamdu. Katika sheria ya Kiislamu hakuna ugumu. Sasa basi, ikiwa unaozungumzwa hapa ni ule usafi uliompata mwanamke katika hali ya pili, ametokwa na damu mwanamke, alafu ile damu ikaja baadhi ya wakati, halafu baadhi ya wakati ile damu yule mwanamke akawa tahara katika muda mwingine.
Je, ile tahara yake yahesabiwa vipi? Hii ndiyo hali ya pili. Hii hali sasa ndio wakatofautiana wanawachuoni, wale watakaosema kuwa itakuwa sio hedhi, manake basi kabla sio hedhi ilikuwa hedhi, na kama itakuwa iwakoga mara siku mbili tatu wanakoga itakuwa tabu. Kwa hiyo huyu mwanamke sasa, Al-Imamu Shafi'i na Sheikhul Islam bin Taymiyyah wao wamechagua kwamba mwanamke huyu atahesabiwa yuko kwenye hedhi mpaka atakapoona kukatika na kutoka kwa yale maji ambayo yanaitwa qissatul baydaa, maji meupe. Wal mashhuru min almadhhab alhanabila, na katika jambo mashuhuri katika madhehebu ya Hanabila, mani madhehebu ya Hanbali, anna dama haidha, kwamba damu ya hedhi, anna dama haidhi, kwamba damu ya hedhi, wanaqa, na usafi, tuhurun, ni usafi. Anna dama alhaidh wannaqa, damu ya hedhi na kusafika kwa damu, tuhurun, kunahesabiwa usafi, illa an yatajawaza majmu'uhuma, kunahesabiwa ni usafi isipokuwa itakapokuwa kimevuka kile kiwango chake. Majmu'uhuma, ule mkusanyiko wake wa hedhi na wa hedhi, wa damu ya hedhi na ule usafi, mkusanyiko wake utakapokuwa umevuka akthara alhaidhi, wingi wa siku zake za hedhi, ukivuka ule, fayakunu damu almutajawiza, hapo inahesabiwa kuwa ni damu ile iliyozidi alistihadha, inakuwa damu ya istihadha. Yani imekatika leo, imetoka kesho, imekatika kesho kutwa, imetoka mtondogoo. Ile hali ya usafi na damu, usafi na damu ikivuka zile siku zako za matumizi yako ya ada, basi hiyo inaitwa istihadha. Waqala fi al-Mughni, na akasema al-Imam Ibn Qudama katika Mughni, yatawajjahu, yaelekea anna inqitaa ad-dami, kwamba kukatika kwa damu, mata naqasa, pale itakapokuwa imepungua, wakati wowote itakapokuwa kimepungua kile kiwango, anil yaumi, kunako siku, falaisa bituhurin, imepungua siku moja, ile siyo tahara. Usihesabu kwamba ni tahara, maana siku moja tu. Binaa ala riwayati allati hakainaha, kwa kujengea ile riwaya tulioizungumza, fi nifasi, katika mwanamke wa nifasi, annaha, kwamba mwanamke wa nifasi, la taltafitu, hatakiwi kugeuka kuangalia, ila maduna liyaumi, damu inayotoka kwa nyuma ya siku moja, asiangalie siku moja. Wa huwa sahihu, nayo ndiyo kauli iliyokuwa sahihi insha Allah. Lianna dama, kwa sababu damu yajri marratan wa yanqati ukhra, inatoka mara moja inakatika mara nyingine. Ikiwa desturi damu yatoka mara moja na kukatika mara nyingine, basi mwanamke asiangalie ile siku moja. Wa fi ijabi alghusli, na katika kuwajibisha kukoga, ala man tatahharu, kwa yule ambaye ameshataharika, sa'atan ba'da sa'atan, kumtaharishia saa moja na saa nyingine ukamuondolea, baada ya saa moja ukamtaharishia kwamba akoge, baada ya saa nyingine asikoge. Harajun muntafa, ni ugumu ulioondolewa kwenye dini. Huu ni ugumu ulioondolewa kwenye dini. Kwa hiyo mwanamke aangalie sasa zile damu zinazotoka, ikiwa zatoka na kukatika, za kuingia na kutoka, kuingia na kutoka, alafu zikajavuka katika ile siku yake ya hedhi, ile ada yake ya siku 6 ama ada yake ya siku 7, zikaja zikavuka pale, basi kutoka pale zimevuka zile hali za kutoka na kukatika, ajue ile damu ni damu ya istihadha na sio damu ya hedhi tena. Hapo ataingia katika hukumu ya istihadha. Kwa hiyo ugumu umeondolewa katika dini. Akasema shekhe kwa kauli ya Allah, liqaulihi ta'ala, wama ja'ala alaykum fi ddini min harajin, na Allah hakukuwekeeni katika hii dini ugumu. Dini yetu haina ugumu, dini yetu ni nyepesi.
Qala, aya katika surati al-Hajj aya ya 78. Qala, asema fa'ala hadha, basi kwa mtazamo huu na kauli kama hizi na aya hii iliyokuja, fa'ala hadha, basi kwa hili, la yakunu inqita'u dami, hakutakuwa kukatika kwa damu, aqalla min yaumin, kwa uchache wa siku moja. Damu ikikatika siku moja haitakuwa tuhuran, haitakuwa tahara kwa mwanamke. Damu ikikatika leo mara kesho kahesabu tahara, hapana. Illa antara ma yadullu alayhi, isipokuwa yule mwanamke atakapoona kile kinachojulisha kukatika kwa damu, ile tahara yake kupatikana. Mithlu, mfano, an yakuna inqita'ihi, iwe imekatika ile damu, fi akhiri adatiha, katika mwisho wa ile ada yake. Mtoto, damu imekatika katika mwisho wake wa ada, siku ya sita, siku ya saba, katika mwisho wa ada yake. Au tara alqissata albaydaa, au aone yale maji meupe yanayotoka kwenye mfuko wa uzazi. Hizo ndiyo hali mwanamke atakiwa kuziangalia. Kwa hiyo hali ya nne, shekhe ametufundisha tatizo la kukatika na kutoka kwa damu, taqattu'u fil haidhi, kukatika katika katika hedhi, kukatika katika katika hedhi, kutoka leo kukatika kesho, kutoka kesho kukatika kesho kutu, kukiwa kutakuwa ni mustamiran kwenye ada ya mwanamke, kila siku yamtokea hiyo hali, mwezi mzima inamtokea hiyo hali, hiyo inaitwa istihadha. Na ikiwa itamtokea mara moja damu ikatoka, halafu baada ya kutoka ile damu leo na kesho ikaja ikakatika, akaona tahara, hapana, asiseme sio hedhi, akae katika zile siku zake za hedhi. Ikiwa sasa itakuwa inakuja inakatika, inakuja inakatika, ikaja ikavuka zile siku zake za hedhi, basi ajue ile damu itakuwa ni istihadha. Fayakunu qawlu sahibu al-Mughni, hapo inakuwa kauli iliyozungumzwa na mwanawachuoni alioandika kitabu Al-Mughni, hadha kauli yake hii wasata, iko kati baina alqaulaini, baina ya kauli mbili. Wallahu a'lamu bis-sawabi, na Allah ndo mjuzi wa kupatia zaidi. Hii ni hali ya nne katika hali za mpata mwanamke katika wakati wa hedhi. Kwa hiyo mwanamke akiwa katika hali ya kukatika damu kwa uchache wa siku moja, basi asihesabu kuwa mtahara, asihesabu, aangalie mpaka aone kinachojulisha kukatika kwa ile damu. Ama imetokea katika siku zake za mwisho za ada, hapo sawa. Ikitokea katika siku zake za mwisho za ada, basi sawa. Kwa hiyo lazima aangalie uthibitisho katika kwa damu, na ima aangalie kutoka kwa yale maji meupe yanayomtoka mwanamke, hapo atakuwa mwanamke yule katika tahara. An-naw'u al-khamis, namna ya tano, aljafaf fi dami. Aljafafu fi dami, ukavu katika wakati wa damu, katika damu. Bihaithu tara al-untha, kwa hali mwanamke yuwaona mujarradi rutuba, kule ule ubichi tu wa umemtokea ubichi, kauona ule ubichi katika sehemu yake ya damu. Fahadha in kana fi athnai alhaidhi, ikiwa hali hii itamtokea katika kipindi chake cha hedhi, au muttasilan bihi qabla tuhuri, au imetokana imekuja kutokea kuungana kabla ya kupata kwake tahara, yani hajaingia katika tahara, hajataharika, akaona hiyo hali ya jafafu, hali ya ukavu wa damu, ubichi kidogo, mara aona pakupakavu. Fahadha haidun, ikiwa hali hiyo imemtokea katika siku za hedhi, bado hiyo inahesabika ni hedhi. Kwa hiyo hiyo hali ya jafafu isimshughulishe. Wa in kana ba'da tuhuri, Na kama itamtokea baada ya kutaharika akaona ile hali alafu imemtokea, falaisa bihaidhin, ile hali ya damu kutoka katika mazingira kama hayo sio hedhi hiyo. Lianna ghayatu hali, kwa sababu upeo wa hali ya hiyo damu, an yalhaqa bisufra, mara nyingi ni kukutana na sufura, kukutana na ile hali ya damu ya njano, walkadara, na ile damu inayokwenda kwenye weusi. Wa hadha hukmuha, na hii ndiyo hukumu yake. Hizi hali za damu zote hizi zinaenda katika hukumu moja. Kwa hiyo zikitokea katika wakati wa hedhi itaitwa ni hedhi, na zikitokea katika wakati usiokuwa wa hedhi hazitoitwa hedhi. Kwa hiyo mwanamke zisimshughulishe, ila yeye atakiwa kuangalia, je, niko katika matumizi ya ada au niko nje ya matumizi ya ada? Hizi ndio hali tano za zinazomtokea mwanamke katika kipindi cha hedhi na wakati akiwa katika kutokwa na damu ya hedhi. Haya mambo ndo ameyazungumza Shekhe rahimahullahu ta'ala katika kitabu chetu cha Risalatu fi Dimai Tabiiyati Linnisai, na hapo tutakuwa tumerejea, na wale ambao watakuwa hawakuelewa watakuwa na sehemu kidogo ya kuelewa, na kama kutakuwa na maswali yatapewa nafasi. Wajazakunna Allaha khaira wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.